Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya Sahih Muslim alipokuwa akisherehesha hadithi idha mata ibnu adama, hii tulisoma idha mata al-insanu inqata'a anhu amalu, atakapokufa mtu humkatikia yeye amali yake. Akasema hivi, wa amma qira'atu al-Qur'ani,
Idha mata ibnu adam inqata amaluhu, kwamba hiyo imekufunga wenye amaluhu, haikuambia amalu ghairihi lahu, amaluhu yeye yule maiti inqata amaluhu, haikuambia amalu ghairihi lahu. Mbona ubadilisha lugha? Zile tatu ni amali zake yeye hasa yule maiti. Sadaqatin jaria ni yake mwenyewe, si ya watoto wake. Ilmi yuntafau bihi ni yake. Hata ukamkasirikia shekhe lako, mshtakamu kumwona shekhe yule mkorofi shekhe, ukisomesha hupata thawabu shekhe lako.
na ama kusoma kisomo cha Qur'ani au kuisoma Qur'ani, waja'alu thawabiha lilmayyiti, na kujalia na kuifanya na kuzifanya thawabu zake ni kwa ajili ya mayit. Fa madhhabu Shafi'i, madhhabu ya al-Imam Shafi'i wal jumhuri, na madhhabu ya jumhur, annaha la talhaqu al-mayyita, kwamba thawabu hizo hazimfikii mayit.
Amjuaye Imam Shafi hakuna kumshinda Imam Nawawi kwa ijmaa. Imam Nawawi anaitwa Sheikhul Madhhabi, amesema wa yuqra indahu alquran wa in khatamu alqur'ana kullahu fahasanu. Kaangalia katika Riyadhus Salihin na Al-Adhkari, mkiweza kuhitimisha na maneno hayo ya Imam Shafi. Kwa Imam Shafi amesema qala Shafi'i wa in khatamu alqur'ana kullahu fahasanu.
Sasa hapa Imam Nawawi hataji msimamo wake yeye kama yeye ananukuu kauli ya madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala na jumhuri ya ulama. Anaelezea hikaya kwamba madhhab, katika madhhab ya Imam Shafi'i ni kwamba hizo thawabu mnazopeleka, Allahumma ij'al thawaba ma qara'nahu wama halalnahu wama kadha wa kadha ila ruhi fulan, asema la yasil, hazifiki hizo, zitaishia hapo hapo kwenu tu, kwenye baraza yenu mliokaa, basi zitaishia hapo hapo, hazimfikii.
Imam Shafi amesema ukisoma Qur'ani huwa ni yako, ukimkusudia mtu hupata thawabu. Na ndivyo alivyosema Ibn Taymiyyah, akasema amalul ghairi, kumfikia mtu mwingine, ikiwa ni Qur'ani, ikiwa ni dua, liko katika madhhabi ya Uislamu. Na mimi ninazo dalili zaidi ya 30 ya kuwa maiti inamfikia Qur'ani.
Kauli mashuhuri ni katika madhhabi ya Shafi'i ni kwamba thawabu hizo hazimfikii mayiti. Anataka kutuambia kuna kauli nyingine inayosema thawabu zitamfikia, lakini kauli hiyo ni dhaifu. Iliyokuwa na nguvu ni hii kwamba thawabu hazimfikii mayiti, thawabu za kisomo hazimfikii mayiti.
Watu hawaelewi tena, na hapo ndio matatizo, hawajui lugha za maimamu. Hukwambia lakini Imam Shafi alikuwa hakubali kwa maiti yamfikia Qur'ani. Imam Shafi upi? Ikiwa ni Imam Shafi ule wetu tumjuae, alikikubali sana. Ndani ya al-Umm, katika mwisho kitabu cha janeza amesema baada ya kuzikwa, wa uhibbu law quria indahu al-Qur'an, napenda lau ule maiti atasoma nini? Huyo ndio amchukia huyo, napenda. Nia yako ndio itakayokumpa thawabu. Tusibabaishwe akili zetu, ha? Kila mtu na amali yake. La, watu hunufaika. Mtu wakati mwingine hujikota mwenyewe. Sheikh Abdullah Faris alikieleza hakuna kumsomea maiti Qur'ani. Mmoja akamwambia, je, mzee wangu akifa nimwombee vipi? Kamwambia arhamhuma kama rabbayani saghira. Basi Qur'ani hiyo. Na hiyo Qur'ani.